Makabiliano makali yalizuka katika kaunti mbalimbali kusini mwa Bonde la Ufa wakati wa maandamano hii leo, ghadhabu zikielekezwa kwa serikali za kaunti na magavana katika kaunti ya Nakuru. Watu watatu walijeruhiwa wakati wa maandamano hayo, akiwemo mwanahabari wa kituo cha Kameme ambaye anapokea matibabu hospitalini kwa sasa. Katika kaunti ya Baringo, waandamanaji walivamia afisi za kaunti wakimtaka gavana Benjamin Cheboi kujiuzulu kutokana na utendakazi wake. Ken Gachuhi anaarifu.
Maandamano dhidi ya serikali yalisheheni katika kaunti mbalimbali kusini mwa Bonde la Ufa, sasa ghadhabu ikielekezwa kwa magavana na serikali za ugatuzi. Jijini Nakuru, makundi ya waandamanaji yaliwasili, lengo lao likiwa kuwasilisha hoja zao katika afisi za gavana, miongoni mwa madai yao ikiwa kufungwa kwa hospitali ya Nakuru War Memorial, ila yakakabiliwa vikali na maafisa wa polisi waliotumia vitoza machozi na risasi hai. Mwanahabari wa kituo cha televisheni cha Kameme Catherine Wanjeri alijeruhiwa vibaya kwa kupigwa risasi tatu za mpira na maafisa waliokuwa kwenye gari hili.
Something that we do not expect to experience in our new constitutional dispensation, that a journalist can actually be shot at when she is covering this event.
We are wondering why should a police officer target a journalist who is doing her work of informing the Republic when she is not the one doing the demonstration.
Watu wengine wawili walijeruhiwa wakati wa maandamano hayo, mmoja wao akipigwa risasi ya mpira kichwani na kufikishwa hospitali kuu ya Nakuru. Hali sawia ilishuhudiwa mjini Kabarnet, kaunti ya Baringo, waandamanaji wakishinikiza gavana Benjamin Cheboi kujiuzulu. Sababu zao zikiwa madai ya wafanyikazi gushi, upendeleo wa kidamu na marafiki katika kutoa nafasi za kazi, matumizi mabaya ya fedha za umma, miongoni mwa mengine. Waandamanaji hao walivamia ofisi za gavana Cheboi kabla ya kufurushwa na maafisa wa polisi ambao walimsindikiza gavana huyo nje ya ofisi hiyo chini ya ulinzi mkali. Na katika kaunti ya Kericho, waandamanaji walikabiliana na kundi lililosemekana kulipwa na wanasiasa kutoka kaunti hii ili kusitisha maandamano.
Marungu ni ya kazi gani? Hiyo tunataka tu kujua. Amtuelezee marungu ni ya nini?
Waandamanaji hao walilalamikia kiwango cha chini cha maendeleo katika kaunti ya Kericho licha ya kupokea mabilioni ya fedha.
Sisi nia yetu tulikuwa tunataka tumwambie gavana wetu hii mambo ya barabara ambayo imeharibika town hii, hiyo ndio ilikuwa agenda yetu ya kukuja kukuambia ile kazi ambayo ulikuwa unafaa kufanya ndio utusaidie.
Ken Gachuhi, KTN News.
Mazungumzo yaliyopenda